Mwenyekiti, tumetembelea mradi, tumejionea sisi wenyewe utekelezaji wa ujenzi wa mradi huu ambao umetokana na fedha za ndani zinazokusanywa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, TAMISEMI au tuseme Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha uongozi ameanzisha mradi maalum kabisa unaoitwa mradi wa Boost. Mradi huo umejielekeza katika kuboresha miundombinu katika shule zetu za msingi. Ni mradi wa jumla ya trilioni 1.2. Sasa ndugu zetu hao wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na wenyewe wamepokea fedha jumla ya shilingi milioni 475 kwa ajili ya kuendeleza miundombinu katika shule yetu hii ya msingi. Na mradi huo wa Boost, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameuleta mahususi kabisa kwa ajili ya kupunguza msongamano katika shule zetu za msingi, lakini katika baadhi ya maeneo kwa ajili ya kupunguza urefu au tuseme kupunguza urefu ambao wanafunzi wetu watatembea mpaka kufika katika shule. Kwa hiyo ni mradi ambao unaonyesha mapenzi ya dhati ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania kwa kuhakikisha kwamba yanatengenezwa mazingira mazuri kwa ajili ya wanafunzi kuweza kusoma katika mazingira mazuri, lakini pia walimu na wenyewe kuwa na mazingira mazuri ya kufundishia na kwa ujumla wake kuboresha elimu katika eneo la elimu ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa ndugu zetu wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tumewaona wamefanya ubunifu na wamejiongeza, kwa maana wameletewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kadhaa, lakini wameongeza fedha kutoka mapato yao ya ndani kwa ajili ya kuhakikisha wanaboresha mradi huu na madarasa yanakuwa ni mengi zaidi na jengo linakuwa ni la ghorofa. Kwa sababu mradi huu wa Boost fedha zake zinakuja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya kusambaa. Lakini ndugu zetu wa Dar es Salaam wanajua kwamba eneo la Dar es Salaam halitoshelezi pengine kusema kwamba mnasambaza madarasa na kwamba eneo ni dogo, lakini lengo ni kuhakikisha tunajenga miundombinu ambayo ni mizuri zaidi kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi wetu kupata madarasa mazuri zaidi. Kwa hiyo wamejiongeza, wametumia fedha zao za mapato ya ndani na wamejenga kwa utaratibu huu tulioona wa ghorofa kwa jumla ya shilingi bilioni 1.1. Kwa kweli naomba tuwapongeze sana. Tuwapongeze. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yenu imekuwa ikitoa maelekezo kwetu sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI ya kuhakikisha kwanza kunakuwa na matumizi mazuri ya fedha hasa hizi za miradi, lakini pia mmekuwa mkitupa mwongozo wa sisi wenyewe kujiongeza. Sasa ndugu zetu hawa, nikupongeze Mheshimiwa DC upo hapa, lakini mkurugenzi na timu yako nzima na timu pia ya mkoa ambayo inafanya usimamizi kwa karibu, kwa kutujengea heshima kwa kweli, kwa sababu ile dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inategemea pia utekelezaji mzuri na usimamizi mzuri wa rasilimali fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais anakuwa anazileta huku. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana, tuwapongeze. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani mkutano huu ni wa kwako. Wewe umetembelea hapa, umetizama, umeona miundombinu jinsi ilivyo. Sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tupo tayari kupokea maelekezo ya kamati yako, na nikuhakikishie tutaendelea kusimamia na kutekeleza maagizo yote ambayo mnakuwa mnatupatia sisi. Tutawasimamia wenzetu hawa huku katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya ili tuhakikishe kwamba tunatimiza dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuleta maendeleo kwa Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niishie hapo. Tupo tayari kwa ajili ya kupokea
Kazi endelee. Basi ndugu zangu ambao mko hapa, mimi naitwa Justin Lazaro Nyamoga, ni mbunge wa jimbo la Kilolo mkoa wa Iringa, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na nimeongozana na wajumbe wa kamati ambapo tumekuja hapa kwa ajili ya kukagua mradi wa ujenzi wa shule hii ili tuweze kujionea wenyewe matumizi ya fedha ambayo Bunge linaidhinisha kwa ajili ya kuendelea kutekeleza miradi.
Na tumekagua mradi, na awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa, lakini pia tumpeleke shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana anayoifanya, hasa ya kuangalia mazingira ya elimu na miradi anayoiweka ya kuboresha elimu ikiwemo mradi huu wa Boost. Sisi tumepita maeneo mengi nchini katika kukagua miradi na tumejionea kazi nzuri inayofanyika ambayo pia inafanyika hapa Kinondoni. Hongereni sana wana Kinondoni kwa kazi hii nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Ukiangalia pia wastani na msongamano wa watoto, maana yake huu ni ukombozi kwa watoto ambao walikuwa wanasongamana kwenye shule za jirani. Sisi tunapongeza sana kazi hii na tumeona mradi umefanyika vizuri. Tumekagua ujenzi umefanyika vizuri na tumeona kwamba kuna matumizi mazuri ya fedha. Kwa hiyo tunampongeza mkuu wa mkoa na ofisi yake yote, mkuu wa wilaya na ofisi yake yote. Zaidi sana tunapongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kazi nzuri ya usimamizi wa fedha ambazo mradi huu umetekelezwa. Lakini na watumishi wote ambao wameshiriki wameonyesha uadilifu na kwa kweli tunawapongeza sana. Na pongezi hizi zinatokana na kwamba kunapokuwa na ubunifu mara zote kwenye kamati yetu, lakini pia bungeni tumesisitiza sana watumishi wa umma kuwa wabunifu, kuto kufanya vitu kama mazoea. Kwa hapa ukiangalia hili jengo tangu uchoraji wa ramani, usimamizi wake na ubora wake, unaona kuna watu wabunifu wanaojituma na wanaolipenda taifa lao. Kwa hiyo ninawapongeza sana watumishi wa manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya utendakazi mzuri hasa katika utekelezaji wa mradi huu. Hapa Kinondoni, hasa wa eneo hili, Mheshimiwa Tarimba Abbas anajua tuko hapa. Na katika mambo kadhaa niliyozungumza naye alikuwa na ombi moja ambalo tutalitolea maelekezo. Kwanza anashukuru na anamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi hii. Lakini pili alisema Mheshimiwa, pale pembeni yake kuna shule, hasa kama itabaki vile wanafunzi wa shule ile ya gorofa na wale wa pembeni watajisikia wanyonge. Sasa sisi maelekezo kama kamati tunatoa maelekezo kwa TAMISEMI lakini pia kwa halmashauri kuhakikisha kwamba pia haya madarasa ambayo yako hapa pembeni yanakarabatiwa na kurekebishwa ili yafanane na haya majengo mapya. Na hii ni kwa sababu mbunge ameona, ameomba, na sisi kama kamati ni vizuri tukatoa maelekezo, kwa sababu ni ukweli kama mtoto atasoma madarasa haya na mwingine yuko hapa kwenye marumaru, huyu wa huku atajisikia kunyanyasika, si ndio? Kwa hiyo na wa huku naye ni vizuri akaona faida, na nina uhakika kwamba TAMISEMI na halmashauri mnao uwezo, iko ndani ya uwezo wenu kufikiria na kuamua namna bora ya kuboresha, na uboreshaji wake uendane na ubunifu kama mlioufanya kwenye hii haya madarasa ambayo umekisha kuyajenga. Kwa hiyo ndo maelekezo yetu ya kwanza. Maelekezo ya pili ni ukamilishaji wa haya majengo yako nyuma ukilinganisha na wakati. Kwa hiyo maelekezo yetu ni kwamba majengo haya yakamilike mapema na inapofika mwezi wa kwanza watoto wawe wanaanza kusoma kwenye haya madarasa ili asiendelee kuangaliwa. Kwa kazi iliyobaki tuna uhakika kwamba inapofika mwezi Januari watoto watatakiwa wawe wanasoma kwenye hayo madarasa. Na katika ukamilishaji pia yale maeneo machache ambayo tumekuta hayajakamilika basi yakamilishwe kwa haraka na miundombinu hii iendelee kuimarishwa. Lakini pia kwa hiyo maelekezo yangu ya pili ni kuhakikisha kwamba majengo haya yanakamilika kwa wakati. Lingine ni tupongeze jinsi ambavyo miundombinu imejengwa na kuweka sehemu za watu wenye mahitaji maalum, na kwa kujifunza hapa na kwa kuona hapa, basi ubunifu huo huo kwenye majengo mengine uendelee, kwamba lazima tuzingatie watu wenye mahitaji maalum tunapojenga majengo yetu. Mwisho kabisa.
Wanampigia makofi kwa sababu yuko rafiki yao au ni nini, lakini na mimi na hawa tumepanda watatu tunatafuta makosa, yani mpaka tumeshuka hapa mwisho tumeambulia haya hapa. Kwa hiyo kwa kweli tukupongeze sana.
Na kutia moyo kwamba uendelee hivyo hivyo. Sasa hatujui huko kwingine kutakuwa na vichefuchefu, lakini kama hali itakuwa hivi, kwa kweli tukupongeze hadi kufikia hapa, ili hata kama tutakutana vichefuchefu tusisahau la hapa. Hongera sana, na tunatamani kama vitu vingekuwa vinafanyika hivi, kazi yetu ingekuwa nyepesi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tunampongeza mtu wako na TAMISEMI walioko hapa wanajua tulivyo wagumu kupongeza, lakini tunapongeza kwa maana ya kwamba tumeona amejitahidi kwenye mazingira ambayo ni magumu ya ujenzi, kwa sababu hapa kwa sisi tunaotoka kwenye ardhi ndogo tunaweza kuelewa, lakini mtu ametoka Tabora kama mheshimiwa hawa, wao ni kutandika tu, lakini unaona eneo dogo siwezi kusema Kilolo.
Bora umetoa mfano wa Tabora, maana nilikuwa na
Kwa hiyo hii structure walivyoibuni, yani unaonekana watu wamekuwa na ubunifu, na hiki ndio ambacho tumekuwa tukikililia kwa watumishi wa umma, kuto kuishi kwenye routine activity, kutumia vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa, kuwa wabunifu na kuthubutu kufanya. Yaani tusiende tu kama marobot kwamba TAMISEMI wameleta mchoro, maana mwingine angesema TAMISEMI amtuletea mchoro ulionyoka hivi, alafu ukimuuliza anakuambia TAMISEMI. Sasa hawa wenzetu wa Kinondoni, wale watu wa TAMISEMI mlioko hapa wamejiongeza. Hii ramani tukitafuta kwingine hatuwezi kuipata, lakini umeona kachukua kwenye choo pale, kaichora kulingana na eneo lake. Kuna dhambi gani kujiongeza hivi? Mwingine angeng'ang'aniza kuvunja kule akapeleka barabarani, ukimuuliza nini, TAMISEMI walituletea mchoro. Kwa hiyo huku ndo kujiongeza kwenyewe ambako tunasemaga. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na hongera sana mkurugenzi.
Haya,
Hongera mkurugenzi na watumishi wote.
Mheshimiwa Zodo.
Mpongeze mkurugenzi pamoja nadhani na timu yake. Asingekuwa na timu imara, nadhani hata mkurugenzi angevunjika moyo. Kwa hiyo timu nzima ya Kinondoni ya watendaji niwapongeze sana kwa kumtia nguvu mkurugenzi wetu. Kwa kweli amefanya kazi nzuri na anatuwakilisha vizuri wanawake. Lakini naomba niwapongeze zaidi kwa sababu nimeona mfano mzuri sana kwamba mnajenga madarasa, mnaweka tayari madawati. Ina maana mtakapofika juu madarasa yote yatakuwa tayari na madawati. Kwa hiyo hatutakuwa na ile tena tumepata madarasa, madawati hakuna. Kwa hiyo yule mimi nimeona kwangu ni jambo zuri sana na muendelee. Ninawapongeza sana kwa hilo ndugu zangu. Asante.
Mheshimiwa Kilawe.
Maamuzi walioyafanya wenzetu, hii ni G+2 nadhani wale wanavyoita kitaalamu, kwa bilioni 1.1. Tulikuwa tunaulizana na Mheshimiwa Shigongo kwa kitu kinachokuja kufanyika hapa, mpaka wakija kukamilisha, kama watakamilisha kwa kiasi hicho cha fedha ambacho wamekipanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya TAMISEMI kwa kuwa naibu waziri yuko hapa, mimi ni washauri wachukue kama mfano kwenye majengo mengine. Utakuwa ni mradi ambao umejengwa kwa kiwango kizuri kwa fedha ndogo sana, bilioni 1.1, bilioni 1.1 kujenga ground na floor mbili juu na finishing hii walioiweka. Kiukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu mpaka wakikamilisha na ikamiti hiyo, maana yake gharama hiyo kiukweli mtakuwa mmejitahidi sana.
Si wako mjini.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi lakini na engineer walioweza kusite kubuni huu mradi, kutengeneza BOQ, wote ma QS kama mlikuwepo ambao mmetengeneza BOQ ambao kimsingi kiukweli imekuwa imeendana na thamani halisi ya kile kilichokuwa kinakitaka. Na niwaombe tu na mimi kwa niaba kwa kushirikiana na wenzangu muhakikishe kwamba kiasi mlichotenga na mnakisimamia na kinaendana na uhalisia wenu. Lakini pia niwapongeze pia TAMISEMI kuwaruhusu maeneo mengi. Hizi fedha zilipokuwa zinakuja ilikuwa ni ngumu sana kuruhusu mtu kujenga ghorofa, lakini hawa wenzetu walivyoomba waliwaruhusu, nafikiri waliona umuhimu huo. Kwa maeneo mengine katika TAMISEMI, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao watakuwa hawana maeneo pia, baada ya huu mfano wa Kinondoni ukiisha, tuchukue hii kama sample ya hasa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam kuna changamoto sana ya maeneo, inaweza ikawa na hai wenzetu wamesema hapa, ili uwe mfano. Lakini kiukweli hongereni, hili jengo kama litakamilika kweli kwa fedha hizo, inawezekana ikawa ni sample nzuri sana kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kwa hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa thamani ya fedha kiukweli tuwape hongera sana. Mkurugenzi, hongera sana. Haya, asante.
Asante. Nafikiri twende tuzungumze.
Uadilifu kwenye matumizi ya fedha za umma. Hii ni widespread. Yaani tuna changamoto sana kwenye halmashauri zetu. Fedha zinakuja lakini zinatumika vibaya. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti ni mkandarasi. Na nataka nikuhakikishie kwa bilioni 1.1 kwa jengo hili kama alivyozungumza Mheshimiwa Fedha imetumika vizuri kabisa, yaani fedha imetumika vizuri. Na mkurugenzi, nikupongeze, sio wewe peke yako, pongeze wewe, pongeze baraza la madiwani, lakini nimpongeze mheshimiwa mbunge wa eneo hili anapopambania watu wake kuwatafutia maendeleo. Na mwisho kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukumbuka kuleta fedha kwa ajili ya elimu. Mkurugenzi, chapa kazi, sisi tuko pamoja na wewe. Wakurugenzi wa namna hii, ningekuwa na uwezo kupeleka Buchosa ningekupeleka. Lakini bahati nzuri wewe Buchosa ni mkurugenzi mzuri sana, sitakupeleka. Baki hapa hapa uweze kuwasaidia. Asante sana.
Kila mmoja tunza mazingira, wananchi kila mmoja tunza mazingira, mtaani tunza mazingira, mashuleni tunza mazingira, usichome moto ovyo, tunza mazingira, vyuoni tunza mazingira.
Na ili kuwe na wasimamizi lazima muaminiane, mshirikiane ili muweze kufanya kazi bora. Tusione kwamba mwingine anaweza kaangalia kwamba bora mkurugenzi yuko mdogo mdogo na nini, lakini mwisho wa siku ni yeye pia anawategemea nyinyi ili kuweza kufanikisha kile ambacho kinakusudiwa. Sasa tunaamini kabisa shule itamalizika ndani ya muda, maana naona muda umepita. Si mlisema mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili 2024. Sasa leo ni mwezi wa 8, tunakwenda mwezi wa 9. Sasa hii na wasiwasi tunaenda mpaka mwakani tusipoangalia. Mkurugenzi, wajitahidi ku speed up, maadamu hela ipo ifanyiwe haraka ili angalau by January watoto wetu wanapoanza shule basi haya madarasa ya kutwa tayari yameshaanza na watoto wengi wanapata shule maeneo ya karibu badala kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta elimu. Mwenyekiti, ni maoni yangu haya.
Mwenyekiti, kuna kitu.